Msigwa, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru. Siko mbali sana na Mheshimiwa Halima. Ninashukuru kwamba serikali imechukua hatua. Kimsingi hii ni vita ambayo lazima kwa pamoja kama taifa tushirikiane kwa pamoja kupambana na tatizo hili. Lakini kama kwa sehemu ambapo amezungumza Halima, tusipokuwa waangalifu inaweza kaanza kumdondosha mmoja mmoja katikati yetu. Lakini tatizo ni tatizo ninavyoliona Mheshimiwa Spika, tunaweza tukajitahidi hapa sisi kama bunge tukawa na hii social distancing, lakini ukiangalia kiukweli kwenye mazingira ya huko nyumbani hali bado ni ngumu sana. Kwa hiyo unaweza kukuta unatoka hapa ukirudi nyumbani unaweza ukaleta. Nilichotaka kusema kuungana na hoja aliyosema Halima, mimi nataka tuichukulie hii ni is of the paramount kama taifa na kama wabunge tujadiliane, kwa sababu sio swala la ugonjwa tu, lakini kiuchumi tuko affected big time. Ni lazima serikali ije hapa ituambie sisi kama wawakilishi wa wananchi ina mipango gani hasa baada kwa mfano masuala ya utalii kuporomoka, watalii hawapo, mapato hayapo. Serikali ije na mpango, kwa pamoja tushauriane njia gani tutapita ili tuweze kushikamana kwa pamoja kujikwamua katika tatizo hili. Lakini tukienda kidogo kidogo hivi haiwezi kutusaidia. Lakini mambo mengi ameyazungumza Halima, nilidhani kama serikali ingekuja na mpango tushauriane tuweze kushirikiana kwa pamoja namna gani tunaweza kuchomoka. Lakini ukienda kwenye daladala, kuna klipu jana moja imepita, wale watu wanang'ang'aniana samaki wale, mtaponaje? Kwenye feri watu wamejazana hivi hapa, unasemaje mnapona katika tatizo kama hili kwa ugonjwa wa aina hii? Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tujadili kiuwazi kama wawakilishi wa wananchi ili tuweze kutoa mawazo ya pamoja ili kujiokoa katika vita hii. Asante mheshimiwa.
Asante sana. Nawashukuru waheshimiwa wabunge wote wawili, mmeongea almost kitu kile kile, na msisitizo wenu ni kwamba tujadiliane, tushauriane, na ndio maana ya neno bunge. Na bahati nzuri sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo mkutano wetu huu ndio fursa ya kujadiliana, kushauriana, na mimi naamini mahali ambapo tuna vita kubwa kama hii tunapaswa kuwa wamoja, na kila mmoja lazima atasikiliza kwa umakini mkubwa na kuchukua hatua, lazima kabisa. Kwa hiyo niwatie moyo waheshimiwa wabunge wote, hapa ndio mahali pake. Na bahati nzuri hiyo kesho tunaanza na hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi ambayo ndio inaratibu mambo yote haya, na kwa sababu jambo hilo la corona ni jambo mtambuka, linahusu wizara zote na kadhalika na wananchi wote. Hapo ndio pa kuanzia, kuanzia kesho. Lakini pia kupitia kamati yetu ya huduma za jamii na kamati nyingine zote, kama mna jambo lolote la ushauri mnaweza kulipeleka moja kwa moja, mnaweza kulileta kwa spika, mnaweza kulifikisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sisi wabunge tuna nafasi ya kuweza kufanya hivyo, na ningependa kutoa wito tufanye hivyo kadri inavyowezekana. Natambua mifano mliosema ya Uswazi na kwingine kwamba social distance ni ndogo. Ni kweli, lakini nisisitize social distance ya corona, ya masharti ya kikorona ndio ndogo. Lakini nirudie pale pale niliposema mwanadamu ni mtu ambaye wakati wote, muda wote ana observe social distance. Maisha ya mwanadamu ni ku observe social distance. Yako hivyo. Uwe uko kwenye treni, uwe wapi, kuna umbali fulani ambao una maintain. Yaani mtu aki cross, hicho ni kitu cha kwanza ambacho mwanadamu hakubali kabisa. Kusogelewa, unasimama na mtu mwingine anakuja mgongoni, lazima utageuka tu, nani huyu? Anafanya nini? Kuna nini? Kwa hiyo ushauri ni kwamba tuwaelimishe wananchi wetu, hata kama ni mahali gani, wajaribu kuona kwamba hii boti imejaa, basi hebu mimi nisipande kwanza, nisubiri boti inayofuata. Na bahati nzuri hata kwenye boti kuna mahali pa wazi, mahali ambapo kuna upepo unapita kidogo na kadhalika. Yaani tufuate ushauri wa watu wetu wa kiafya. Na tukumbuke hatuwezi kuchukua measures za wazungu tukazicopy and paste hapa kama zilivyo. Ni ngumu sana, tutaua watu wetu. Wako watu wanaishi siku kwa siku. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yetu ya Kitanzania na tukajaribu kuchukua hatua kufuatana na mazingira yetu. Kama ambavyo sisi bunge tumeangalia mazingira yetu, tukaona tunawezaje kuendelea kufanya kazi katika mazingira yetu, na tukaona tuje na hii modo ambayo tunajaribu kuipractice. Kwa hiyo na wenzetu kila watu mahali pao wajaribu kufanya hivyo hivyo. Walio kwenye masoko yana uongozi wajaribu kuona namna gani wanaweza kuchukua hatua fulani fulani.
Kuweka maji ya kunawa, hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wanapunguza misongamano kwa kadri inavyowezekana. Na wananchi wenyewe tu, ukiona pale pana msongamano basi upite njia nyingine, ufuate huduma yako kwa namna tofauti na kadhalika, kuliko kujazana pale alafu tegemee polisi wapige viboko kama inavyotokea kwenye nchi nyingine. Ikilazimika hapo serikali itafanya, lakini hatuishauri kwa sasa. Tunajaribu kuelimisha zaidi na kutoa wito na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie janga hili kubwa ambalo kwa kweli limetingisha hata nchi zenye uchumi mkubwa. Habari ya kupimwa ni wazo zuri, tulichukue, tutaongea na wenzetu serikalini, tuone inakuwaje. Maanake hata huko kwenye Central Laboratory kutakuwa na samples nyingi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote, na zitakuwa zikiongezeka kuingia kule. Kwa hiyo wana kazi kweli hata wataalamu wetu kule. Kwa hiyo watatushauri tuone nini cha kufanya. Kama linawezekana ni jambo jema tu, kwa sababu bahati nzuri upimaji wake wala hauna ugumu kama upimaji wa magonjwa mengine. Upimaji wa hii zaidi wanatumia swabu, kapamba kale wanaweza kuchukua mdomoni hapa au nini, basi wamemaliza, anaweka kwenye nani ile, anaweka kwenye darubini, si hadubini, basi unapata majibu baada ya muda ambao unatakiwa. Kwa hiyo hilo la kupimwa wala halina shida sana. Kuhusu masuala ya ushauri wa package mahususi, bajeti ya afya na utekelezaji wake na kadhalika, ndio mambo ambayo kwenye kamati ya bajeti tumesisitiza, na ndio kipindi chenyewe hiki ambacho wabunge mna nafasi sasa ya kuweza kuweka pressure yenye afya. Naamini kabisa na serikali nayo itasikiliza. Waheshimiwa wabunge, kwa kumalizia, tukumbuke kwamba huko nyuma uendeshaji wa bunge hili la bajeti ulikuwa tofauti na tunavyoendesha kuanzia bunge la Mama Makinda katikati na bunge hili. Ilikuwa tukifika bunge la bajeti kama hivi, bunge linafunguliwa Jumanne kama leo, Jumatano kesho, Alhamisi waziri wa fedha anasoma bajeti ya serikali. Ndivyo ilivyokuwa. Bajeti ya serikali ikishasomwa zinafuata sasa wizara kwa wizara, lakini hampunguzi kitu essentially wala hamwezi kuongeza kitu, kwa sababu bajeti inakuwa iko fixed, iko pale rigid. Unachoweza mbunge ni kung'ang'ana na shilingi moja tu ya waziri ambayo haibadilishi chochote katika bajeti ya wizara. Kwa mfumo huo tukafika mahali tukasema hapana, mfumo huu sio shirikishi. Tukaja na mfumo huu wa sasa. Na ndio maana tukaunda kamati inayoitwa kamati ya bajeti, na kamati nyingine tukaunda ushirikishi ili kuwe na majadiliano na kuambiana na upande wa serikali, eneo hili tunahisi halijakaa sawa, eneo hili halijakaa sawa, eneo hili halijakaa sawa, ili inapofika tarehe sasa ya waziri kusoma bajeti ya serikali, bajeti ile waziri wa fedha, bajeti ile anayoisoma inakuwa ni bajeti shirikishi, kwa sababu imechukua na baadhi ya maoni ya waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo tunatoa wito tu kwa pande zote kutoa maoni na serikali kuwa tayari kusikiliza, kwa sababu ndio makusudio ya mpango huu wa kwamba kinachosomwa mwisho kiwe ni chetu, kisiwe cha upande mmoja au cha watu wachache hata kidogo. Kwa hiyo majadiliano ya pande zote mbili ni kitu ambacho kinatiwa moyo sana na tuendelee kukifanyia kazi, na ndio maana tulibadili mfumo ukaja kwenye hatua hii tuliyoifikia. Vinginevyo hata kuunda hizi kamati za bajeti na kadhalika itakuwa ni non-starter. Kwa hiyo natoa wito kwa kusikilizana pande zote mbili na kuzingatia sana ushauri ambao tunapata. Na waheshimiwa wabunge, sasa mjipange, msome vizuri, na uchangiaji wetu wa kwenye bajeti uwe tofauti. Ingawa kwenye bajeti tunaruhusiwa tukuchangia chochote, lakini utakuwa umeshapata makabrasha, randama na kila kitu. Ni vyema zaidi mbunge ukajielekeza kwenye bajeti kuliko ukisimama una yako tu, inakuwa ni kupoteza muda na fedha za wananchi. Inakuwa ni vizuri zaidi waheshimiwa mkajiandaa, kwa sababu tayari mtakuwa na kila kitu kwenye tablets zenu.